ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم. ربنا واجعلنا مسلمين لك ومن ذريتنا أمة مسلمة لك وأرنا مناسكنا.
Baada, tunamshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma na amani zimwendee Habibu Mustafa sallallahu alaihi wasallam, na tunawakaribisha watu wote wa Githurai 45. Tumekuja hapa kwa ajili ya watu wote, sio Uislamu tu. Kama wewe ni mtu, tunakuita vile vitabu vinasema. Mwalimu wangu, kwanza tukumbushe sisi tumekuja hapa nini?
Naam, kabisa.
Nisome Qurani 16:125.
Qurani 16:125.
Watu waelewe ni nini aswa yenye imetuleta hapa.
Aya sadaka. Aya inasema hivi: A'udhu billahi minash shaitani rajim.
Haraka haraka, teremka.
Bismillahir rahmanir rahim.
Na Mwenyezi Mungu anatuambia katika Qur'ani tuite watu, ndio nawaambia hapa ni mchana kweupe, njooni tusemezane.
Waite waite watu
Hivyo hivyo Qur'ani inasema hivi, twende
katika njia ya Mola wako
tuwaite watu katika njia ya Mwenyezi Mungu. Sisi tunatangaza maneno ya Mwenyezi Mungu, twende.
kwa hekima na mawaidha mema.
Kwanza hekima, sisi hatutaki kuudhi mtu yoyote, ama hatutaki kukajeli mtu. Kama hatujui jina la mtu, tunamkaribisha, njoo brother. Akiketi namjulisha jina langu kwamba jina langu naitwa Hassan. Je, wewe unaitwa nani? Twende.
Inasema na ujadiliane nao
Naam, na tujadiliane nao tena tu.
kwa namna iliyo bora.
Mwenyezi Mungu anatuongezea nyongeza, anasema tukifika kwa uwanja tumeshawaita, tujadiliane nao kwa aina iliyo bora. Twende.
Inasema sio kwa kuwatukana wao au kutukana dini yao.
Muislamu, ukipata Muislamu ameita watu katika mkutano ama mjadala kama huu, haifai umkajeli mtu ama umtusi mtu. Twende.
Inaendelea na kusema
Huyu ndio Mwenyezi Mungu anasema, twende.
kwa njia hii
Kwa njia hii ya kumkajeli mtu ama kumtusi, huwezi kabisa kumvuta mtu.
huwezi kumvuta mtu. Hakika Mola wako
Hakika Mwenyezi Mungu
ndiye anayemjua aliyepotea
yeye ndiye anayejua ambaye amepotea, naam, katika njia yake,
katika njia yake, naye ndiye anawajua walioongoka.
naye ndiye anayejua walioongoka. Hebu mpatie kitu. Hebu soma kwanza Biblia, naye Biblia inasemaje?
Kitabu ni Biblia
Isiwache Isaya 58:1.
58:1 inasema piga kelele usiache
Naam, niko na maiki, sinatoa kilele, piga kelele.
kabisa.
Naam,
Ipaza sauti yako kama tarumbeta,
napaza sauti yangu kama tarumbeta,
wahubiria watu wangu kosa lao.
niwahubirie watu wa Mwenyezi Mungu kosa lao, kwamba wawache kumshirikisha Mwenyezi Mungu, wakuje katika njia iliyonyooka ya Mwenyezi Mungu. Hivyo ndio vitabu inasema. Patia mzee wangu ishara.
Ana
Habari mzee wangu.
Shukuru.
Kwa majina mimi naitwa Hassan Mulefu, mimi ni Muislamu. Je, wewe?
Mimi ni Mkristo.
Kwa majina
Naitwa Joseph Toto.
Joseph Toto.
Ndio.
Hii ni jina ya kitambo. Huko nyumbani kwetu kulikuwa na mtu anaitwa Toto, labda ni wewe.
Ndio. Ndio. Mimi ni mzee lakini mimi ninaitwa hiyo ni my ID iko hivyo.
Ulikuwa umeuliza ndugu yangu mwenye alikutangulia hapa swali, ukamuuliza kwamba je, kati sisi ya Mtume Muhammad na Yesu tunapata gani?
Moja hiyo ni swali moja tu.
Naam, si ndio?
Ndio.
Hiyo yenye ilikuwa swali ya kwanza na kujibu kulingana na vitabu vyote.
Ndio.
Twende mwalimu, chukua maiki nisomee Qurani 2:285, 285, 85.
Qurani 2 285 aya sadaka inasema hivi: A'udhu billahi minash shaitani rajim, inasema Mwenyezi Mungu hakuna mola ila yeye,
Naam, teremka. Naam, Mwenyezi Mungu hakuna mola ila yeye,
Na ndiye mwenye uhai wa maisha,
Na yeye ndiyo mwenye uhai wa maisha,
msimamia wa kila jambo,
msimamia kila jambo,
kusinzia hakumshiki wala kulala.
kusinzia hakumshiki wala kulala.
Inaendelea na kusema ni vyake peke yake vyote.
285.
Sadakta niko hapo 285 sadakta.
Qurani 2 285.
Haya, sadakta inasema hivi: Mtume ameamini yaliyoteremshwa kwake kutoka kwa Mola wake.
Wewe umeenda mtume, usinipoteze mwalimu, enda sambamba, sikiza vizuri. Mtume ameamini iliyoteremka kwake,
Na Waislamu pia wameamini hayo,
na pia sisi Waislamu tunaamini vile mtume ameamini.
wote
Wote Uislamu.
wamemwamini Mwenyezi Mungu
Kwanza sisi tumemwamini Mwenyezi Mungu na malaika wake na vitabu vyake na mitume mitume.
na malaika wake na vitabu vyake na mitume yake yake yake.
Je, huyu Yesu anamwamini kivipi? Sisi tunamwamini ni mtume kwa sababu tunaamini mitume wote. Twende
Inaendelea na kusema, na hawa Waislamu na mitume wao husema
na hawa na Uislamu na mitume wao wote wanasema
hatutofautishi baina ya yote katika mitume yake.
sisi Uislamu hatubagui, tunasema tunaamini Muhammad, hatumwamini Yesu. La, hakuna watu ambaye Uislamu ambaye anaweza kiri mbele ya watu wote mchana kweupe akiseme anaamini Muhammad lakini akose kuamini Yesu, utakuwa hauko katika Uislamu, utakuwa umetoka. Ukisema ama ukasema naamini Muhammad na Yesu, lakini Musa simwamini, lazima uamini wote. Mungu ameshatuambia tuamini mitume wote. Je, na mtume Isa yani Yesu, je, uliambiaje wana wa Israeli? Nisomee kitabu cha Qur'ani 61 aya yake ya 6.
Qurani Aya sadakta 61:6.
Naam, naam,
Aya inasema hivi,
teremka vitu.
inasema hivi, acha nifike hapo mwalimu wangu.
Naam, naam, haraka haraka mwalimu.
Inasema, na wakumbushe aliposema Nabii Isa bin Maryam.
Yesu anasema na wakumbuke wali aliposema Nabii Isa. Hii manukuu inakuja kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kwa sababu Yesu alimtangulia Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Anafunguliwa na malaika kwamba kumjulisha habari, kumpasha habari ambayo ilitangulia kabla yeye apatiwe utume. Naam, naam, kuambia nani?
Inaendelea na kusema, kuambia Mayahudi, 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 enyi wana wa Israeli,
Kuambia nani? Naam, enyi wana wa Israeli,
mimi ni mtume wa Mwenyezi Mungu kwenu,
mimi Yesu ni mtume wa Mwenyezi Mungu kwenu wana wa Israeli,
nisadikishaye yaliyokuwa kabla yangu katika Taurati
nisadikishaye yangu yaliyokuwa katika Torati
na kutoa habari njema ya mtume atakayejia nyuma yangu,
na kutoa habari njema na yenye mtume ambaye anakuja nyuma yangu, jina lake litakuwa
jina lake litakuwa Ahmad au Muhammadi.
Muhammad ama Muhammad.
Inaendelea na kusema, maana yake mwenye kushukuriwa kwa maneno yake mazuri na vitendo vyake
Naam. Ukisikia mtu anaitwa Muhammad ama Ahmedi, yaani maana yake ni mwenye kushukuriwa
na mwenye vitendo vizuri
na mwenye vitendo vizuri.
Na anaye.
Mpatie maiki. Umepata Qur'ani sisi inatufundisha kwamba mzee ulisema Toto, mimi nitatumia Toto, hiyo ni jina ya nyumbani huko kwetu pia.
Ndio, sawa.
Toto, umesema kwamba ukaniuliza, je, sisi Uislamu tunaamini Yesu ama Muhammad?
Ya.
Sisi tunaamini wote, kuanzia kwa Adam mpaka kwa Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sisi tunaamini mitume wote, hatubagui, na wote mitume kuanzia kwa Adam wote mpaka kwa Nabii Muhammad, wote walikuwa Uislamu na wote waliabudu kama vile Uislamu wanaabudu, na wote waliingia msikitini. Hakuna nabii yoyote. Na kama uko unasema Yesu aliingia kanisani, ukuje Unitolee andiko katika Biblia ama kwa Qur'ani ama kwa gazeti, useme tu Yesu aliingia kanisa. Kanisa gani? Linaitwaje? Dhehebu gani?
Haya, basi asante kwa hiyo swali neno na kujibu hiyo.
Naam.
Muhammad na Yesu ni nani alitangulia?
Muhammad na Yesu, ni Yesu alitangulia.
Yeah. Basi hiyo watu wawili kwa sababu sasa Muhammad na Yesu,
Naam. Tafadhali kijana, songa huko, usisumbue mzee wetu, wacha aulize maswali vizuri na sisi tukue tuzingatie, tumjibu kwa vizuri. Naam,
Muhammad na Yesu, ikiwa Yesu ndiye alitangulia, sasa kijana mkubwa, hata kama kweni nyumbani, ni nani ambaye unaweza kuamini, mdogo naamini mdogo au mkubwa?
naam, naam. Mtume Muhammad yeye ndiye alikuwa mwisho wa manabii wote. Hakuna nabii mwingine alikuja baada ya Mtume Muhammad, hakuna nabii mwingine mpaka saa hii, yeye ndiye anatawala. Lakini katika kulingana na kazi, kuna president wa dunia. Ukweli au urongo? Si yuko president wa dunia anaongoza dunia mzima, na kuna president wa nchi moja.
Sawa, ndio,
Ukweli au urongo?
sawa,
For example, Rais William Ruto si ni rais wa Kenya?
ndio,
Anaongeza Kenya. Akifika Uganda ni rais kweli?
hapana,
Lakini watajua ni rais wa nani?
ni Kenya.
Wa Kenya, si ndio?
Yeah.
Hivyo hivyo hata kwa manabii iko hivyo. Unaona Yesu, nabii Yesu alituma kwa wana wa Israeli.
Eh? Eh?
Ukweli au urongo?
Ni kweli,
Unajua hivyo?
najua.
Na Muhammad ametuma kwa watu wote. Nani mzito?
Hapo ndiye nafanya watu hawaelewi.
Eh.
Ndio kumaliza kwamba ndio swali niliuliza Hamas and Israel, kwa nini wanachukiana?
Naam. Naam.
Kwa sababu ni mandugu.
Kwa sababu hiyo ni biashara yao, na wajaanza saa hii. Hata wakati wa Nabii Musa walifanya hivyo.
Sasa
Hiyo shida ilianza wakati Wayahudi walikuwa Misri, wakati Nabii Musa anawatoa, anawaambia tumwabudu yule Mungu aliye haki, aliye mmoja. Wakati Musa anaenda kuomba, akiwachia waendelee na maombi, hao wakawacha, wakaanza kuabudu sanamu.
si ndio? Si ndio?
Hapa chuki ndio ikaanza, na hiyo chuki iko katika hata sisi, hata kwa nyumba iko. Ukweli au urongo?
Ni, na,
Wasikizaji, si ni ukweli hiyo?
ni nani
Hata kwa nyumba, ukienda kwa nyumba, si uko na watoto mzee? Mzee,
ni nani walipasua? Kwa sababu Musa alienda kulete nini vile aliamrishwa na Mungu. Ni nani alianza kuona? Si Musa alikuja akakuta wale naanza kuabudu sanamu.
naam.
Sasa kwa nini watu tunachukiana? Hii ndio unajua bado sijajibiwa hiyo swali.
Gani?
Wivu.
Wivu iko kwa kila mwanadamu, haiwezi toka.
Basi Mungu anapenda watu wake, lakini ile kitu naomba hii hata kama kwa hivyo naweza kusema hivi, kwa hivyo tuwe na kitu kinaitwa upendo, kwa sababu
Upendo iko, kuna wenye wanapendana, lakini kuna mtu ambaye kwa sababu Mwenyezi Mungu hawezi kupatia watoto wote wakuwe werevu, lazima mixi. Kuna mjinga, hata mwingine haelewi kwa haraka, mwenye ako faster faster kwa kuelewa. Ukimwambia we mtoto wangu kuja uniendee maji mtoni, anakimbia. Kuna mwingine ukimwambia kwanza anafanya nimechoka baba. Hiyo sasa, hiyo ni utaratibu wa nyumba. Ukitoka sasa, ule mzuri ambaye anakutumikia vizuri, akifika katika utu uzima, yeye ndiye atabarikiwa, atapata baraka kwa nani? Kwa baba. Kwa sababu nini? Alikuwa anaheshimu baba, anafanya vile baba anamwamurisha, anatenda. Na ule mwenye alikuwa anakataa kufanya ama anangojea kidogo ndio akubali, kwa sababu ako na Wivu katika moyo yake. Hivyo ndio Mwenyezi Mungu anaumba. Huwezi uliza Mungu kwa nini alipatia huyu mtoto ako na wivu, huyu akamnyima au huyu akampatia baraka. Mungu ni yeye ndiye anaumba. Hiyo si swali ya kuuliza mwanadamu, kwa sababu kwa Qur'ani, sikiza vile Mwenyezi Mungu anatufundisha. Nisomee Qur'ani 9:6. Qur'ani 9:6. Mzee wangu asikie vile Qur'ani inaonya watu Uislamu kwanza, kwa sababu hii ni kitabu cha Uislamu wanatumia katika ibada. Mwenyezi Mungu anasemaje katika Qur'ani kuhusu wivu? Naam, twende.
Inasema hivi, na kama mmoja wa washirikina akikuomba umlinde
Naam. Muislamu sikiza, kama mmoja wetu mshirikina ambaye anamshirikisha Mwenyezi Mungu ama huyo mchawi, Mungu anasema nini? Tufanye nini
ili asikie maneno ya Mwenyezi Mungu,
ili asikie maneno ya Mwenyezi Mungu?
basi mlinde asikie maneno ya Mwenyezi Mungu.
Basi mlinde asikize maneno ya Mwenyezi Mungu. Twende.
Inasema basi akitoyakubali
Basi akikataa maneno ya Mwenyezi Mungu,
usimlazimishe wala usimdhuru.
wala Uislamu sisi hatulazimishi. Wewe ukikuwa na chuki na Uislamu hatukufanyii chochote, tunanyamaza. Mbona umeshasikia yenye tumekufundisha? Hii ni ukweli. Mungu anafaa kuabudiwa peke yake, tunafaa tumfate, tufate manabii wote. Uislamu ndio dini hiyo tu. Tukishafundisha sisi tunafunga vyombo zetu, tunaenda msikiti, tunaswali, tukimaliza tunaenda manyumba kwetu mpaka kesho. Kesho tena tunakuja kuhubiri tena hivyo hivyo. Naam, twende.
Inaendelea na kusema, basi mfikishe mahali pake pa amani.
Naam. Huyo mtu mwenye anamshirika Allah akakataa kusikiza maneno ya Mwenyezi Mungu, Muislamu unaambiwa kwamba umpeleke pali pazuri, kwanza umchunge vizuri, umpeleke mpaka kwake. Naam, twende.
Inasema kama hataki kufuata Uislamu,
Kama hataki kufuata Uislamu
na haya ni kwa ajili ya kuwa wao ni watu wasiojua.
kwa sababu hajafahamu, mpaka vile Mwenyezi Mungu atampatia fahamu ndio atakubali. Na sisi ndio kutukoka katika kazi kama hii tunafundisha, si kila mtu atafahamu. Kuna mmoja atafahamu, mwingine afahamu kidogo, mwingine asifahamu chochote. Ukweli murongo?
Kweli kabisa.
Naam, mpatie mzee wangu.
Sasa naomba hivi, swali lingine nakuja hivi.
Naam, naam,
Sasa Wakristo na Waislamu na Mungu ni mmoja, tunaweza kuamini nani?
naam, naam, naam. Mungu ni mmoja.
Ndio,
Sikiza, Mwenyezi Mungu anatufundishaje kati ya Uislamu na ambao ni Wakristo ambao si Uislamu inafaa waamini ni nini? Kwanza hii ni swali B. Kabla sikujibu, mimi nakuuliza swali nyepesi. Je, katika hizi vitabu zote zimeteremshwa kwa manabii?
hii ni manabii,
Si manabii waliteremshiwa vitabu?
ndio
Vitabu zilikuwa nne. Ya kwanza ilikuwa Torati, alipatiwa nani?
ni Musa,
Musa. Kitabu cha pili ilikuwa Zaburi, alipatiwa na Zaburi nani?
Daudi sababu ya tamaa zote.
Uko sawa, correct. Kitabu cha tatu Injili, alipatiwa nani?
Sasa
Kitabu cha Injili kilipatiwa nabii mgani?
hiyo kumaanisha kwamba ndio shetani hapo aliingilia.
Mimi nakuuliza tu.
Unajua hapo
Kwanza unijibu, tutakuja huko kwa shetani.
sasa, hiyo ndio kumaanisha kwamba unajua maswali yako,
Mimi nimekuuliza kidogo tu, nataka kujibu swali yako yenye umeuliza na kujibu hivi: kitabu cha Injili kimepatiwa nani?
najua tunafuata kitabu cha kwanza vile maandiko nasema hii
Nimekuambia kuna vitabu vinne. Kitabu cha kwanza ukasema vizuri, Torati imepatiwa nabii nani? Musa. Ya pili Zaburi, ukasema kimepatiwa nani? Daudi. Cha tatu kimepatiwa nani? Injili.
Injili sasa kumaanisha kwamba hapo ndio shetani aliingilia, anatupoteza. Sasa sasa unajua
Mimi sijakuuliza hiyo. Nimeuliza hii kitabu cha Injili Kimepatia nabii mugani?
Ni manabii, lakini sasa kumaanisha kwamba hapo ndio
Yaani swali nyepesi.
hii yote, kwa sababu unajua
Haya, kitabu mimi nataka kujibu. Wacha nijibu kabisa, nielezee watu wote hapa kwa wiki.
Unajua swali lako niliuliza, kwa nini tunachukiana kama hatuna upendo? Kwa sababu unaona
Sikiza vile Mungu anasema. Sisi Uislamu inafaa tufate hivi. Chukua mwalimu, nisomee Qur'ani 5:80 na ngapi? 2.
Qurani 5:82.
Mzee wangu asikie.
Haya, sadakta.
Mzee wangu Toto, sikiza vizuri, teka masikio, sikiza hivi vile Mwenyezi Mungu anatoa. Yaani sisi Waislamu na Wakristo inafaa tufanyaje? Mwenyezi Mungu anasemaje?
5:82 nasema, hakika utawakuta walio maadui zaidi kuliko watu wengine kwa Waislamu ni Mayahudi.
Naam. Hakika Mwenyezi Mungu si wewe tu, hata Mwenyezi Mungu anajua maadui wako. Utakuta maadui zaidi mbele ya Waislamu ni wakina nani?
Mayahudi.
Ni Mayahudi, si Wakristo. Mungu amesema maadui wa Uislamu ni Mayahudi. Twende.
Inasema na wale mshirikina wasiokuwa na kitabu.
Na wale mshirikina. Kwa nini Mwenyezi Mungu amesema Mayahudi ni maadui wa Uislamu? Kwa sababu hizi vitabu vitatu Mayahudi waliharibu, na zote zilishukia huko kwa Wayahudi. Vitabu vingapi? Vitatu. Ya kwanza Torati, Wayahudi wakaharibu, wakaipoteza. Mungu akakasirika, akaleta kitabu cha pili, akaleta Zaburi, akapatia Daudi. Daudi akaleta, akawafundisha, wakampiga na mawe, wakamuua, wakapoteza ile Zaburi. Mungu akakasirika tena, akatuma mtume wa tatu, Nabii Isa, yani Yesu. Yesu akakuja na Injili, akalipatiwa kitabu cha Injili, akaleta duniani kwa Mayahudi, akawafundisha, wakataka kumuua, Mungu akamuhifadhi, wakapoteza ile kitabu cha Injili. Hakuna kitabu cha Injili cha Yesu ambaye alipatiwa, hakiko duniani. Yenye iko ni wale wanafunzi wanaosema Mayahudi ni Wayahudi, wakaandika. Ndio utakuta Injili kama aliyoandika Mathayo, si kama Yesu. Injili kama aliyoandika Luka, imeandikwa hivyo. Ukisoma Biblia yote Agano Jipya utasikia Injili kama aliyoandika Mathayo. Hakuna Injili original. Baadaye Mungu akakasirika, akaapa, akasema ataleta kitabu ambayo ni cha kuhifadhi, si cha kupoteza, hakipotei. Qur'ani ni ya ajabu. Akateremsha kwa Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na Qur'ani hakuna mtu anaweza zima. Hiyo ndio muujiza ya Qur'ani, miujiza ya Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam kuleta kitabu. Ukichukua mtoto mdogo wa Kiislamu umwambie asome kitabu bila kuangalia, atakusomea. Lakini ukileta Mkristo ambaye amesoma Bible yote umwambie soma Mathayo 1:1, akufikie tu mpaka 3 kwa kichwa, kama hajaangalia thubutu. 1 2. Na Mwenyezi Mungu anasemaje? Teremka.
Inaendelea na kusema, na utawaona walio karibu kwa urafiki na Waislamu
Naam. Utaona walio karibu na Uislamu
ni wale wanaosema
na wale ambao wanasema sisi ni Wakristo.
sisi ni Wakristo.
Kwa sababu gani?
Inaendelea kusema, hayo ni kwa sababu
Naam. Hayo ni kwa sababu
wako miongoni mwao wanavyuoni
kuna wenye wanachuoni wa Kristo wamo
na wamchao Mungu,
na kwenye wenye wanamchao Mungu wapo,
na kwa sababu wao Wakristo hawatafakari,
kwa sababu Wakristo hawana chuki,
wakijua haki, wakijua haki huifuata.
wakijua haki, wakijua haki wanasilimu. Arabu ni kusilimu, wanafata. Twende.
Inaendelea na kusema, wakijua haki, wakijua haki huifata.
Naam, naam, naam. Hebu
Inaendelea na kusema, na wanapoyasikia yaliyoteremshwa kwa mtume yanawatilikia kwa kuwa ni kweli, utaona macho yao yakimiminika machozi kwa sababu ya haki walioitambua. Wanasema, Mola wetu tumeamini, basi tuandike pamoja na wanaoshuhudia ukweli huu.
1 2. Hebu mpate kipaza hiki kumbua.
Ana
Yes.
1 2. Mike tatizo kidogo.
Sema.
Haya mzee, swali enye ambao umeuliza umeipata. Qur'ani inatuambia Mungu anajua. Hivyo ndio Mungu, uumbaji wa Mungu. Aliumba watu, lakini kuna watu ambao wanaingiza chuki kwa sababu kufata ile kauli ya Ibilisi aliyolaaniwa, wakafata, wakawacha haki ya Mwenyezi Mungu, wakafata chuki inaingia katika roho yao, wanachukia wale ambao wako katika njia iliyonyooka. Lakini si Wakristo wako na chuki. Wakristo wa Qur'ani inawasifu sana, kwa sababu hawa wakisikia neno la Mwenyezi Mungu wanasikiza. Hata ukitazama hapa, hawa watu wote sisi hatujawapigia simu, walisikia mkutano iko hapa wakakuja kusikiza. Kwa sababu nini? Ni neno la Mwenyezi Mungu. Qur'ani iko sawa kabisa. Umesikia mzee?
Inasasikia ndio na nasaelewa hiyo yote nasaelewa, lakini swali langu unajua, hata kama nasajibiwa lakini sijatoseka.
Naam.
Sasa kwa nini unajua Musa, swali Musa, hii watu Musa ama hii maneno ilitokea kulingana Ibrahim, kulingana kisayansi, tukija kwa sayansi hii maneno kuja kwa Ibrahim.
Naam. Naam. Naam.
Sasa wivi kalianzia hapo. Sasa ndio ukija, unajua swali langu inakuja Yesu nani? Yesu na Muhammad tunaweza kuamini nani? Ukanijibu kwamba ate
Tunaamini wote, inafaa uamini manabii wote.
wote, na hiyo ndio neno la pili. Mungu ni mmoja, si wawili.
Mungu ni mmoja. Sikiza Qur'ani inatuambiaje? Mungu ni wangapi? Nisomee Qur'ani 2:163. 63. Sikiza mzee wangu, Qur'ani inatufundisha Mungu ni wangapi? Sisi tunaabudu Mungu wangapi? Na Wakristo inafaa muabudu Mungu wangapi? Soma.
Qur'ani 2:64 ama 3 63 inasema hivi nakumbukeni habari hii.
Naam. 3. 1:63.
Moja ni 63 mwalimu wangu, inasema, na Mungu wenu ni Mungu mmoja tu, hakuna anayestahili kuabudiwa ila yeye ambaye ni mwenye kuneemesha neema kubwa kubwa na mwenye kuneemesha neema ndogo ndogo.
Naam. Mpatie mzee Toto mike.
Anayo.
Umesikia? Qur'ani inatuambia Mungu wa Uislamu na Mungu wenu ni mmoja tu, na yeye peke yake ndiye anafaa aabudiwe.
Kana
Na kuabudu ni hivi, angalia.
ya amen.
Kuabudu ni hivi, sio amini. Amini ni jina ya mama ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ndiye anaitwa Amina. Na nyinyi mnamtukuza mtume, mama ya Mtume katika kanisani. Nasikia Amina, jina ya Mtume, jina ya mama ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, lakini inaitwa Amini. Amini ni kumtukuza Mungu, yaani kumtukuza Mungu, kuamurisha ni kumtukuza Mungu.
Heshima tu ndio.
Yaani nakwambia tukuza Mungu, na wewe ukasema nimemtukuza.
Sasa kuinama tu ndio inaleta shida, ama unajua hapo ndio sielewa hapo.
Kuinama sio kuinama, kumsujudia Mungu.
Sasa si ndio, hata sijakataa, lakini
Hata Biblia inasema hivyo, hujaona?
sasa unajua kuna wengine makanisa Sasa unajua kuna wengine anasema hivi, unanielewa?
Naam. Ehe. Endelea.
Kuna wengine anafanya hivi, kuna wengine anainama tu, anaomba tu hivi.
Naam. Mimi naomba mzee hivi, sikiza, nitakuletea mwalimu akufundishe hayo yote.
But
Sawa? Nisikize kwanza. Naomba tu umpatie huyu mwenzangu aulize swali moja nimwelewe, alafu Ali Karanja kuja umfundishe, utakuja kumfundisha mzee wangu. Mitume wote waliabudu kivipi? Ni kuinama tu ama kuna wengine hawakuinama waliimba? Utamfundisha hiyo. Mimi nimekuachia hiyo swali. Haya, amani ya Mwenyezi Mungu iwe juu yako.
Nawe pia.
Asante.
Karibu.
Kwa majina mimi naitwa Hassan. Usiende mzee wangu Toto, subiri kidogo, kuna mwalimu mwenzangu anakuhitaji kidogo tu akufundishe kitu kimoja alafu uende. Kwa majina mimi naitwa Hassan Mulefu. Je, wewe?
Naitwa Musa.
Musa.
Naam.
Ah, wewe ni Muislamu?
Nani amekudanganya?
Mimi nimeuliza tu.
Unajua Korani 4:19 inasema, ngoja tu ninakujibu.
Subiri kidogo.
Korani 4, tulia tu.
Sijauliza Qur'ani inasemaje. Sikiza kidogo.
Naam.
Tuliza. Mimi nimekuuliza, je, wewe ni Muislamu? Mimi ni Muislamu.
Ndio nakujibu. Si ungoje nikujibu.
Unajibu kwa Kiislamu?
Naam.
Ah, nijibu.
Korani 4:19 sababu nusuru ya aya inasema
Wacha isome. Qur'ani siko hapa.
sababu nusuru yake.
Wacha isome, Qur'ani iko hapo. Wewe utatusomeaje Qur'ani? Na Qur'ani ipo. Wacha ijirekebishe yenyewe.
Sawa sawa.
Haya, twende. Sisi tunajua hadi wakati umesema Musa, nimelenga huko. Hata huyo jirani anajua penye umetokeza. Kwani haisomi?
Aya, anaenda kwa maelezo huyu.
Wacha ende tu, wacha ende. Qur'ani haina shida. Hata ukienda kwa maelezo tutarudi pale pale kwa aya.
Hatari sana. Inasema jina wala kanzu si Uislamu.
Naam. Jina?
Inasema jina wala kanzu si Uislamu.
Naam. Si hiyo ni maelezo ya Farisi. Mpatie maiki, mrudishie maiki, ikuonyeshe.
Hapo hiyo ndio hoja yangu hapo.
Hiyo ni maelezo ya Farisi.
Ndio nimesema 4, ndio nilikuwa nimesema 4:19 sababu nusuru ya aya, si kusema ati.
Sikiza Qur'ani yenyewe. Si ni maelezo?
Si ndio hiyo? Si inapatikana ndani ya Qur'an.
Basi mpatie kipaza sauti. Umeshaniambia. Anasema kweli, maelezo ya Farisi. Hii ni aya ingine na tafsiri kitu kingine. Yeye akafikisha hapa tu Uislamu na kanzu haina maana, iko na maana. Kwani Mwenyezi Mungu anaweza tuambiaje kwa aya? Nisomee 3:19. Asikie.
3:19 inasema
Asitulete Mungu ndiye anasema. Sasa wewe ukatae ya Mungu. Na ukikataa tutakusomea tena aya ya Mwenyezi Mungu ingine inasema kwa watu wenye wanakataa mambo ya Mwenyezi Mungu. Naam, twende.
hivi: A'udhu billahi minash shaitani rajim.
Naam. Naam.
Bismillahir rahmanir rahim.
Naam.
Bila shaka, bila shaka dini ya haki mbele ya Mwenyezi Mungu, mbele ya Mwenyezi Mungu, mbele ya Mwenyezi Mungu ni Uislamu.
Bila shaka, bila shaka dini ya haki mbele ya nani? Mbele ya nani? Nani? Mpatie maiki.
Ana
Vuta hiyo.
Wewe mwalimu, ulikuwa unaniambia unaitwa Abdalla ama Abdalla eh?
Sasa si unaona?
Abdalla, sikiza. Mimi sitakuuliza dini ya Uislamu. Najua Muhammad aliandika dini ya Uislamu ni njia ya Mwenyezi Mungu. Hiyo iko ndani ya Qur'ani na sijakataa hiyo.
Mimi
Bali nilikutolea sababu nusuri ya aya inasema kanzu, jina wala kanzu sio Uislamu.
Musa,
Kwa hivyo hapo hoja yangu ilikuwa ni nikikwambia jina langu,
wewe unashiriki dini gani?
haimaanishi mimi ni Muislamu.
Mimi sijasema wewe ni Muislamu, nimeuliza. Unajua mtu amekuuliza kitu.
Naam.
Je, ukiniuliza je, wewe ni Mkristo? Mimi nitakwambia mimi si Mkristo, mimi ni Muislamu. Short and clear.
Si nilikuwa nakujibu?
Wewe ungenijibu mimi si Muislamu. Nimeuliza swali, je, wewe ni Muislamu?
Mimi ninaitwa Musa na Musa haipatikani ndani ya Qur'ani peke yake.
Basi mimi nimekuuliza aje?
Na Qur'ani yako imesema kanzu ama jina wala kanzu sio Uislamu.
Hujajibu swali yangu.
Kwa hivyo usiseme nikikuuliza, nikikwambia jina langu
Yenye umesoma ni aya ama ni maelezo?
inapatikana ndani ya Qurani na sababu nusuru ya aya.
Mimi nimekuuliza ni maelezo ama ni aya?
Kwani unakataa? Ni maelezo ya Qurani na inapatikana ndani ya Qurani, sio ndani ya Biblia.
Na mimi nikakutolea. Sikiza, kuwa mpole wa kusikiza.
Naam.
Nikiongea unanyamaza, unasikiza.
Na wewe unasikiza pia mwalimu.
Na wewe ukiongea sikiza kwanza.
Naam.
Wewe ukiongea mimi ninanyamaza, na mimi nimekukusikiza.
Sawa. Sawa.
Nimekuulizaje?
Umeniuliza kama mimi ni Muislamu.
Na wewe ukajibu nini?
Mimi nimekusomea Qurani 4 si ndio nakwambia nimekujibu.
Ukajibu nini? Hujajibu mpaka saa hii, hata watu wanasikia hujajibu swali.
Nimekuuliza, mimi ni Mkristo, lakini hiyo swali sifai kuuliza kama Muislamu, hufai.
Ehe, basi tumemaliza biashara, tumemaliza biashara.
Hufai kuuliza swali kama hilo kama wewe ni Muislamu wa kweli.
Wewe ni Mkristo, mimi hata siko.
Na mimi ni Mkristo, mimi ni Mkristo.
Swali yako nikupatie mwalimu.
Swali langu ni ya kwamba unasema ni kusujudu ni kuinama venye umeinama.
Naam. Ehe.
Unadanganya.
Mhm.
Kwa sababu gani?
Eh.
Ndani ya Biblia ninakutolea Yesu alipiga magoti.
Eh. Ehe.
Luka 22:41.
Sawa.
Kitabu ni Luka.
Nitupatie Musa alifanyaje? Ukitoka kwa Yesu tupatie Musa. Na Daudi alifanyaje? Alafu nipatie mwalimu wangu Ustaz Karanja.
Haya, inasema hivi: mwenyewe akajitenga nao kama kiasi cha kutupa jiwe, akapiga magoti akaomba.
Na msomee. Naam. Naam.
Huyu ni Yesu.
Wajaandika hapo Yesu.
Sasa
Wamesema amepiga magoti akaomba, sijasikia jina Yesu hapo.
anza 40 ndio usikie nani anazungumziwa.
Haya, anza 40, hata anza 41 ama 39, haibadiliki.
Inasema hivi, inasema akatoka akaenda mpaka mlima wa Mizeituni kama ilivyokuwa desturi yake.
Naam. Naam.
Wanafunzi wake nao wakafuatana naye.
Naam.
Alipofika mahali pale aliwaambia, ombeni kwamba msiingie majaribuni.
Naam. Naam. Naam.
Mwenyewe akajitenga nao kama kiasi cha kutupa jiwe, akapiga magoti akaomba.
Naam. Naam. Uliuliza swali gani yenye nimeuliza?
Huyu ni Yesu.
Ehe, alipiga magoti.
Akapanda na mlimani na wanafunzi wake.
Naam. Naam.
Akapiga magoti.
Na mimi nimefanya nini?
Wewe umeinama.
Hii ni kuinama.
Akapiga magoti.
Hii ni kuinama.
Ndio.
Eh.
Endelea vile ulikuwa unataka kwenda. Hiyo sio kupiga magoti.
Aha. Hii ni kufanya nini?
Aya, sasa ndio umepiga magoti.
Ni nini?
Hiyo ni kupiga magoti peke yake.
Na hii
Hiyo ni yenu.
ni haya, mpatie maiki nikuonyeshe.
Haijaandikwa kwa Biblia.
Nisomee Qur'an hiyo nini? Biblia.
Biblia
Nisomee kitabu cha Mathayo 26:39.
kitabu ni Mathayo.
Huyu Yesu usikie.
Haya, sadaka inasema hivi
Unafikiri sisi hatujui? Sisi hatukuja kuja kubahatisha, tumekuja kufundisha watu kama wewe. Naam, twende.
tuanzie 36 apate raha duniani.
Naam.
Maana inataja Yesu kabisa.
Enda haraka haraka, muda.
Inasema kisha Yesu akaenda pamoja nao mpaka bustani itwayo Getsemani, akawaambia wanafunzi wake, ketini hapa hata niende kule nikaombe.
Naam. Naam. Ketini hapa, wacha niende huko nikaombe. Twende.
Akachukua Petro na wana wawili wa Zebedayo,
Akachukua Petro na wana wawili wa Zebedayo.
akaanza kuhuzunika na kusononeka.
Naam.
Ndipo akawaambia, roho yangu ina huzuni nyingi kiasi cha kufa,
Roho yangu iko na huzuni wingi kusiku ya nini?
kiasi cha kufa.
Naam, twende.
Kaeni hapa mkeshe nami.
Kaeni hapa mkeshe nami.
Akaendelea mbele kidogo,
Yesu akaendelea mbele kidogo,
akaanguka kifulifuli,
kifudifudi ni hivi.
akaanguka kifulifuli, akaomba.
Naam, hiyo ndio kuanguka kifudifudi. Musa, je, Yesu anaanguka kifudifudi akaomba. Je, Musa uliombaje?
Hata mzee anafurahia, anasema iko sawa.
Musa aliombaje? Mimi namuonyesha kwa manabii watatu wenye walikuja na vitabu. Naonyesha Zaburi, naonyesha Torati, nimeonyesha Injili ya Bwana Yesu. Hata Qur'an akitaka namuonyesha. Wote walifanya hivyo. Musa alifanyaje? Torati nini? Nisomee Kutoka 34:8.
Sadakta 34:8 inasema Musa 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 akafanya karaka.
Naam. Musa, Musa, Musa. Imetaja au haijataja?
Imetaja Musa
Nani?
Kichwa chake hata nchi,
Hii ni kichwa, hii ni kichwa, hii si magoti, hii ni kichwa. Akainamisha kichwa chake, hii ni kichwa hadi
nchi
hii ni gani?
hapo chini sasa,
Tuende tunasujudu hivi. Hiyo ni kufanya nini?
akasujudu, akasujudu.
Akafanya nini? Akaomba, akasujudu, akaomba. Hii ni desturi ya Mwenyezi Mungu. Huyu ni Musa.
Musa
Twende, twende kwa wana wa Israeli, si ndio?
kabisa. Sadakta, sadakta.
Teremka hapo. Nyakati,
Kitabu ni Nyakati.
enda Ezra,
Ezra kuhani mkuu.
kuhani mkuu alifanya nini? Alipata manabii wote walisujudu. Twende,
Acha nifikie hapo mwalimu wangu.
twende haraka haraka.
Kitabu ni Nehemia,
Nani ako wapi?
kitabu Nehemia.
Ali Karanja.
Ali Karanja akaribie. Inasema hivi, Nehemia 8:4 inasema, naye Ezra kuhani
Naam. Naye Ezra kuhani,
akasimama juu ya mimbari ya mti.
naomba watoto 13 wakuje hapa, ama watu 13 wakuje hapa tufundishe hapa, tuliko kuelimisha Uislamu. 13 wakuje hapa laini, haraka haraka, wepesi, tukuje Uislamu. Hata watatu wametosha. Twende, simameni hapa kwanza. Naam, naam.
Inasema hivi, naye Ezra kuhani akasimama juu ya miti, juu ya mimbari ya mti
Naye Ezra kuhani alikuwa juu ya mimbari. Mimbari inapatikana wapi? Msikitini.
msikitini.
Kwa kanisa kuna mimbari, na kila Ijumaa ikifika lazima imamu asimame kwa mimbari atolee watu hotuba ya siku wiki hiyo mzima. Naam, twende.
Inasema waliokuwa wameifanya kwa kusudi hilo.
Walikuwa wamefanya kwa kusudio ya kutoa hotuba.
Inasema na karibu naye wamesimama Matithia
Karibu naye wamesimama Matithia, Shema, Anaya na Uria, Helkia na Masia.
na Shema, Anaya na Uria na Hilkia na Maseya, mkono wake wa kushoto
Hata kwa msikiti safu inaanza kupanga kwa mkono wa kuume, yani wa kulia. Twende.
na mkono wake wa kuume na mkono wake wa kushoto Pedea, Mishaeli na Melkia
Na mkono wa kushoto Pedea, Mishaeli na Melkia
na Hashamu na Hasbadani na Zekaria na Meshulamu.
na Hashamu na Hasbadani na Zakaria na Meshulamu.
Inaendelea na kusema Ezra akakifungua kitabu machoni pa watu wote.
Naam. Ezra alifungua kitabu kwa macho watu wote, kimu swala.
Allahu akbar, Allahu akbar, ashhadu an la ilaha illa Allah, ashhadu anna Muhammadar rasulullah, hayya ala salah, hayya ala falah, qad qamati salah, qad qamati salah, Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illa Allah.
Na ukisikia maneno haya kwa msikiti, yani njooni, imefika wakati wa kumwabudu Allah, watu wanasimama, wanasimama katika safu, yani kwa laini straight. Naam, twende.
Inaendelea na kusema, na hapo alipokifungua
Naam. Alipokifungua
watu wote walisimama,
kweli watu wote walikuwa wamekaa. Wakati amekimu, ukienda kwa msikiti wakikimu swala, watu wote wanasimama.
wanasimama.
Twende.
Inasema Ezra
Ezra, Ezra,
akamuhimidi Bwana Mungu mkuu.
Ezra akatoa takbiri, yaani kumhimidi Mwenyezi Mungu, Allahu Akbar. Naam, tufunge swala, twende.
Ezra akamuhimidi Bwana
Naam, akamhimidi Bwana Mungu mkuu, yaani Allahu Akbar kwa Kiarabu, kwa Kiswahili Mungu ni mkuu, na tunafanya hivyo kwa msikiti.
Mungu mkuu.
Naam, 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 Ngoja kwanza, tukisema Allahu Akbar lazima tusali.
Inaendelea na kusema, na watu wote wakaitika.
A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta alaihim ghairil maghdubi alaihim waladdallin. Naam, twende.
Inasema watu wote, na watu wote wakaitika amin, amin.
Naam, watu wote na watu wote Amin. Wote walijibu amin. Twende.
Sema pamoja na kuinua mikono yao,
Pamoja na kuinua mikono yao, kisha
kisha wakainama vichwa vyao,
wakainama vichwa vyao.
wakainama vichwa vyao
Mwalimu, angalia, tazame na asikize.
kabisa, vichwa vyao.
Wakainama, aisema kuinama ni
Inasema wakainama vichwa vyao wakamsujudia Bwana
na wakamsujudia Bwana
kifudifudi
kifudifudi, kama Yesu, kama Musa. Watu wameshaelimika.
kabisa.
Twende sasa, amkeni, endeni sasa. Tumeshafundisha kati ya mwenzangu Musa na mimi na vitabu ya Mwenyezi Mungu, tufuate nani mwalimu?
Atuambie sasa huyu.
Nataka unijibu kati ya wewe na mimi na vitabu tufuate nini?
Hapa tunapea vitabu haki yao, vitabu vizungumze.
Wakati ngoja kidogo, twende taratibu, ngoja taratibu, umeshajibu.
Nimekujibu hapa, tuwape vitabu haki yao wazungumze, sawa? Sio wewe, si mimi, sawa sawa. Wewe umetoa ni kusujudu, lazima uweke kichwa chini, hiyo umesema hivyo, lakini kusujudu ni neno la Kiswahili.
Ehe,
Kama mtu ako na kamusi hapa, lete tutafute neno kusujudu, tuangalie kama wanakaa mnakaa hapo. Ya pili, Yesu alianguka kifulifuli. Ukitafuta maana ya kifulifuli kwa kamusi inasema tumbo chini, mgongo juu. Kwa hiyo hapo umesoma Mathayo 29, 26, 39, Yesu akaenda mbele kidogo akaanguka kifulifuli. Maana ya kifulifuli kwa kamusi inamaanisha tumbo chini, mgongo juu. Wewe kile umefanya hata si kusujudu, hata sio kifulifuli.
one two, umeongea ya kutosha, nyamaza sasa, tulia kidogo, tulia kidogo
Haya, lakini sasa uliniambia nikutolea, nimekutolea kwa Yesu. Sasa naenda kwa nabii.
basi, tulia kidogo na mimi niseme,
Danieli 6, Danieli 6, wacha tusome kwanza. Danieli 6:10.
ngoja kwanza, huwezi nipeleka hivyo, subiri kidogo, nisubiri.
Si umetoa maandiko mengi, si umetoa maandiko mengi.
Mimi tunahojiana, hatujakuja kushindana kutoka maandiko.
Naam. Hapana.
Penye nimetoa maandiko, nimefundisha. Wewe ulikuja ukasema sisi tumesema kuinama ni yetu, na nimesoma kwa kitabu ama sijasoma? Mimi nataka kunijibu, nimesoma kwa kitabu, haipo ama hakuna?
Umesoma lakini kila tuelewani.
Sasa usiweke lakini.
Ngoja tu. Umesoma lakini kila tuelewani ni hiyo kuanguka, unaanguka hapo.
Musa, wacha mimi nikupatie mwalimu, mimi sibishani, kwa sababu nikisha kuuliza swali ukose uende zako sokoni, mimi nakuacha nabadilisha kipaza sauti.
Usitoke kwanza. Wacha wewe.
Ali Karanja.
Moja tu, moja tu, moja tu. Naomba nisomee Qurani 22:18. Alafu mambo ya kusujudu tu, alafu nikuulize swali. Qurani 22:18.
Haya, Ali Karanja, mjibu huyu.
Shukran. Alhamdulillah wakafa wassalatu wassalamu ala alihi wa sahbihi wajmaina ma ba'd. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu azza wa jalla na kumtakia rehma na amani kipenzi cha umma, naye si mwingine Nabii Mustafa Muhammad sallallahu.